E bana, mambo vipi? Hii hapa ni YouTube ya EAST Africa TV pamoja na East Africa Radio ambayo unaisikiliza na unaitazama sasa hivi. Big shout ziende kwako ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update pale ambapo tunazipandisha. Ukiona sura ya Bisai Steven Jr unajua kabisa ni masuala ya sports tunavyochambua, na kila siku unamsikiliza pia unampata kupitia Kipenga na Kipenga Extra za East Africa Radio pamoja na 5 Sports ya East Africa TV na Saturday Sports pia ya East Africa Radio kila siku za Jumamosi. Na tupo hapa kwa ajili ya kututolea ufafanuzi kuhusiana na sakata linaloendelea kwa sasa nchini Tanzania la mchezaji Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto, mzee wa beauty beauty bwana eh? Ameshika nchi kwa muda wa masaa machache. Umeona kama unafuatilia Instagram, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, Feisal bana ameweza kuwahusisha wasanii, viongozi, wanasiasa, wachezaji wenzie pia na watu maarufu kutokana na sakata lake. Abisai, kwanza sakata lilikuwa kubwa sana mtandao, naona pia nawe uliandika kidogo kuhusiana na hili swala. Kwanza tuanze kuchambua lile limetafsiri nini kwenye mpira wa Tanzania, sakata la Feisal Salum.
Kwanza mpira wetu kuna eneo imetoa taswira nzuri, kuna eneo haijatoa taswira nzuri. Eneo ambalo limetoa taswira nzuri ni kwamba imeonekana kuna hatua inafika sasa wachezaji wazawa baadhi wanakuwa na quality kiasi kwamba vilabu vinaweza vikawagombania na kutaka kuwasajili kwa fedha nyingi. Hii inawaongezea thamani wao, na Feisal kwenye sakata hili anakuwa kama role model wa wachezaji wengine wazawa ambao wanaamini aha, kumbe kuna nafasi nikijituma nipo hapa hapa Tanzania, kumbe na uwezo wa kupata mshahara milioni 10 kuendelea, milioni 5 kuendelea, kumbe naweza nikagombaniwa na timu, watu wakataka kutoa milioni 100 na kuendelea. Kwa hiyo kuna watu inawapa motivation, ile hamasa ya ndani kutaka kufukuza juhudi zao ili wafikie ndoto zao. Hiyo ni eneo moja la mchezaji kama Feisal. Lakini pia kitu ambacho imetoa taswira mbaya, mimi naita fouls za usajili. Unajua kuna makundi matatu. Kuna Azam FC, kuna Feisal mwenyewe, afu kuna Yanga. Naanza na Azam FC. Kwa nini nahitaji Azam? Azam inazungumzwa kikachero kwamba wanamtaka Feisal Salum Abdallah, mchezaji wa Yanga, si ndio? Na wao inaelezwa wamezungumza naye pembeni na mpaka kujua situation ya mkataba wake na madhaifu yaliyokuwepo kwenye mkataba, au tuseme njia ya kutokea kwenye mkataba, na kuweza kuzungumza naye. Inaaminika Feisal fedha ambazo amepata milioni 112 kwenda kuvunjia mkataba Yanga ni fedha ambazo amepewa na Azam FC. Inaaminika. Kitendo cha kufanya hivyo nimesema ni foul kwa sababu wakati Azam wanafanya hivyo Feisal ana mkataba na Yanga mpaka tarehe 30 mwezi wa 5 2024. Kwa taratibu za FIFA timu moja inatakiwa iende kwa timu nyingine. Azam ingeenda kwa Yanga igonge hodi iseme nataka huduma ya Feisal Salum. Yanga ingemweleza huyu mtu ana mkataba umebakia kwenye mkataba wake. Kwa hiyo ili muweze kumpata Yanga wangetoa kiasi cha bei. Utaratibu upo kwenye katiba ya FIFA, article 18 inaeleza, sura ya kwanza inaeleza kabisa namna ya taratibu za usajili. Kwa hiyo Azam hawajafanya hivyo, wanajifichia kwenye kivuli kwamba Feisal amevunja mkataba Yanga, amekuwa huru, ndio wao wamnase. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kwangu mimi naona hiyo ni fouls zinachezwa. Ni ngumu kuthibitisha kama ni Azam kweli wamefanya hivyo. Ndio maana inabaki kwenye kihistoria hivyo hivyo chini kwa chini kwamba ni foul. Hiyo ni eneo moja la Azam FC. Lakini eneo la pili ni Feisal Salum Abdallah mwenyewe. Mimi nimepata bahati ya kuona barua ambayo ameiandika kuvunja mkataba kuwapa kwa wadhamini wao waajiri wake Yanga. Ile barua ukiitazama, Feisal hajaandika sababu ya kutaka kusitisha mkataba ule. Kikawaida moja ya grounds zinazopelekea mkataba kuvunjika kisheria, lazima uainishe sababu. Ile sababu wale waajiriwa wako wanaenda kuijadili kama ina mashiko kiasi gani, ndio mnakubaliana kuvunja. Sijui umenielewa. Ndio maana kuna eneo Yanga amesema kwenye majibu yake kwa Feisal kwamba mkataba haujavunjwa na pande mbili. Sijui umeelewa kwamba Yanga hawajapata sababu exactly kwamba kwa nini Feisal anaondoka. Kama Feisal ameweza kuandika barua tu kusema navunja mkataba kwa sababu kipengele cha 14.7 cha mkataba wangu kinasema nikilipa miezi mitatu, nikilipa na signing fee yangu ya mwaka kwa miaka 4 basi nakuwa huru. Ametumia hicho, haitoshi kwa sababu lazima aandike sababu. Sababu aidha atendewe haki, labda waajiri wake wameenda kinyume na makubaliano, then Yanga watakuwa kwenye nafasi ya kutokuwa na cha kuzuia. Lakini kwa hajaainisha sababu. Kwa hiyo kwake hiyo ndio shida.
Sorry kidogo, hajaweka wazi sababu, lakini sababu si zinasemekana zipo ambazo ziko wazi kabisa.
Hapana, sababu haitakiwi kusemekana. Kwenye mkataba ni swala la kisheria.
Lakini lazima useme. Na ndiyo maana Yanga sasa wao kwenye yale majibu yao sita waliompa Feisal, kuna eneo wamesema taratibu za FIFA zinajulikana kwenye kuvunja mkataba. Kuna kipengele kipo kama sio cha 12 cha 15 kinasema mchezaji hawezi kufanya unilateral breach of contract wakati msimu unaendelea unless kuwe kuna exceptions, ndio kama zifuatazo kwamba aidha kwenye mechi 10 za mwisho labda hujacheza, aidha hujalipwa mishahara miezi mitatu, aidha na zaidi, umeelewa hizo, au waajiri wako hawajatimiza matakwa ya kimkataba, kama ile scenario ya Dejan Djordjevic na Simba, yule mlete mzungu, kama vile yeye alisema kuna vitu havijatimizwa, kwa hiyo automatically due to cause ameondoka, sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa Yanga walitaka kujua, je, Feisal anaondoka kwa nini? Kwa sababu wanaamini hawadai, na kama kucheza kila mtu anaona na playing time ya kutosha. Kwa hiyo walitaka kujua hasa, ndio maana nikasema kwake hiyo Feisal ameiweka kama fumbo ambayo kisheria ilitakiwa iwe wazi. Kwa hiyo Yanga ndio angepima. Hiyo ndio naona ndio shida ambayo Feisal kwake ipo kwenye mkataba, kwenye ile procedure yake ya kuvunja. Lakini kwa Yanga wao baada ya kuletewa barua ya Feisal, baada ya Feisal kuambia amedeposit fedha, wao wanataka kujua uhalali wa taratibu ili wamwachie. Sijui umenielewa. Kwa hiyo na wao sikuona kama wana haja ya kwenda mitandaoni haraka kulijibia wakati vitu vingine wanajibia, yani unaweza kusema wanajichoresha. Kwa mfano hoja yao ya kwanza walisema yani Feisal kutokana na makubaliano yake ya mkataba hana haki ya kuvunja mkataba. Kikawaida ili mkataba uwe na sifa lazima pia uwe na kipengele cha kisheria kuuvunja huo mkataba kwa mtu mmoja wapo kati yenu, ili isionekane hakuna uhuru, kwa sababu baadaye kuna mambo yanaweza katokea. Kwa hiyo hiyo naona ni kosa. Yes, kuandika hivyo, kwa sababu kwa sheria za FIFA pia na yenyewe hairuhusu. Inataka mchezaji ikitokea ameshindwana na timu kuwa kuna utaratibu mzuri wa kuachana. Ikitokea timu imemshindwa mchezaji, timu iwe na utaratibu mzuri wa kuachana huyo mchezaji ili mruhusu akapate nafasi ya kucheza. Kwa wao wanasisitiza mchezaji apate time ya kucheza, asiharibu kiwango chake. Kwa hiyo kwa eneo hilo tu kwamba hata kumbe alichokifanya Feisal, Yanga wanasema sio sawa. Hiyo ndio wasiwasi wangu kwa Yanga kwenye utambuzi wa hiyo sheria, kwamba yeye Yanga anasema Feisal hana haki ya kupelekea kuvunja mkataba kutokana na makubaliano na kwenye mkataba wake hakipo, wakati mimi nimeona Feisal mwenyewe amerecall kwamba kwenye ile barua ya kuvunja mkataba anasema kipengele cha 14.7 kwenye mkataba wake unamruhusu akilipa miezi mitatu mshahara na ile signing fee yake ya miaka 4 kwa milioni 25 kila mwaka unapata 100 plus mishahara milioni 4 mara 3 unapata 12. Ndio maana aliweka milioni 112. So kwa hivi vitu vitatu sasa naona kuna vitu vitatu ambavyo vyote ni makosa. Azam amekosea kwa approach mchezaji kwenye njia ya kiusajili kama kweli ni wao, lakini Feisal kwenye kuvunja mkataba na Yanga hakuweka sababu. Kwa hiyo ni rahisi hata yes, na hiyo ni kosa. Ni rahisi wachezaji sita Yanga wakaamka wakaandika tu wote barua bila sababu kwamba tunajiuzuru, tunataka tuvunje mkataba. Sijui umeelewa. Itakuwa ngumu kwa sababu ile timu haitoweza kwenda. Umeelewa? Hilo la pili, lakini la tatu ni Yanga kusema Feisal hana haki. Sasa kwa hiyo Yanga naona iko safe side kwenye eneo hilo kwa sababu yeye anachosubiri yeye ndo taratibu amevunjiwa yeye. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona, waende kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Wana kikao kwenye katiba ya TFF inawaruhusu wao kujadili status za wachezaji na kuamua kupitia mwenyekiti wao. Wakijadili kwa kufuata ushahidi na taratibu. Hapa zitaitwa pande mbili so far, Feisal na Yanga.
Okay. Unahisi kingefanyika kitu gani au njia gani ingetumika ambayo isingekuwa na hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi mtandaoni? Kila mtu ana lake, mwanasheria anasema lake, mchambuzi anasema lake, mchezaji mwenyewe ametoa barua yake, Yanga klabu yake naye imetoa barua yake. Njia gani ingetumika ambayo ingekuwa hakuna maneno au kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni na kwa baadhi ya watu?
Nadhani sheria ya usajili inatambulika na FIFA kwenye article ya 18. Kama Azam kweli walikuwa wanamtaka Feisal, basi wangebisha hodi Jangwani. Bwana, sisi tunamtaka Feisal. Yanga wangesema okay, inawezekana, ila ana mkataba. Thamani yake ya kumvunjia na kumnunua labda Yanga wangesema labda bilioni 1, au Yanga wangesema milioni 500, au Yanga wangetaja kiasi chochote ambacho Azam wangesema okay, sawa, tunakubaliana. Wanapewa nafasi ya kuzungumza na mchezaji, then wanamsajili kama ambavyo tungeona sajili nyingine zinafanyika. Hiyo ingekuwa moja ambayo isingekuwa na mjadala. Au ya pili, Feisal kama Feisal angekuwa na sababu ambazo ameziainisha ambazo zina make sense. Mfano angesema labda nina matatizo ya kifamilia, kwa hiyo naomba nipumzike kuhusiana na mpira kwa sasa kwa muda ambao hujulikani, kwa hiyo ni bora nisitishe.
Yanga, afu Yanga wangejadili naye, je, wanaweza kusolve hayo matatizo ili kumfanya abaki mpira? Ingeonekana haiwezekani, wale watu wawili wangeachana bila shida yoyote. Lakini kwa sababu hajaainisha, unakuta ni ngumu kumsemea yule mchezaji. Kwa hiyo ya kwanza kufuata ile utaratibu wa FIFA, pili Feisal angekuwa na mashiko ambazo zinajulikana, ingekuwa simple kuachana na pande mbili, afu then tusingesikia vuta ni kuvute yoyote.
Kuna clip ambayo inatambaa sasa hivi mitandaoni kuhusiana na hili swala la pesa. Feisal alikuwa anasema sisi tunacheza mpira kwa ajili ya maslahi, hatuchezi kwa ajili ya kufurahisha watu. Na moja sababu ambayo inasemwa sana ni mtonyo pia umechangia kwa kiasi kikubwa sana Feisal kutaka kuvunja mkataba na Yanga kuhamia upande wa Azam. Hili tunalichambuaje kwenye masuala ya soka zaidi?
Ya, mimi mwenyewe nilizisikia hizo story kwamba Feisal kumbe sababu aliodi sana share malipo. Kwa hiyo lazimika atumie njia ya kiintelijensia kuachia video namna hiyo ili iclick kwa viongozi kwamba huyu mchezaji kuna kitu anawasilisha, lakini haikumaterialize. Ilielezwa alikuwa anampigia simu kiongozi mkubwa wa Yanga, kuna muda simu zake hazipokelewi. Ilielezwa alikuwa anawaambia kuhusu kumboreshea malipo ya kodi, ilielezwa haikupatikana, lakini yeye akaendelea kuichezea club na baadaye vitu vidogo vikawa sorted, lakini vingine vikawa bado. Kwa hiyo ofa aliyoipata na vitu alivyokuwa anavihitaji anaona vimezidi zaidi hata mara tatu yake, mara nne. Kwa hiyo umeona ni rahisi yeye kushawishika kuona okay, kumbe naweza nikaenda upande wa pili. Kwa hiyo hiko ndo kikubwa zaidi. Of course kila mtu anachezea maslahi ambayo mwingine atataka kuya balance na utu na mambo ya timu na taratibu na nini, lakini kuna mwingine ataangalia maslahi. Yeye mwenyewe kipindi cha nyuma ashaye kusema hata kama ingetokea timu iko daraja la kwanza, kama mpunga ni wa kueleweka, Feisal alisema anaweza kaenda. Sasa Azam kama kweli watampata, iko ligi kuu, ina ndoto ya kushiriki michuano ya Afrika, na sasa hivi wanasajili nyingine nzuri ambazo zinawafanya timu yao ianze kuwa shindani. Akiongezeka yeye kama naye atakuwa project ambayo itafanya wale waendelee kusajili wachezaji wazuri, kwa sababu nimeambiwa Yanga Azam hawajamaliza kwa Fei peke yake. Kuna wachezaji wengine kutoka klabu ya Yanga na Simba wanawawinda. Sasa kama wakiweza kuunda combination nzuri Azam, timu ikawa shindani, huwezi jua ya Mungu mengi, wanaweza kama mabingwa kombe lolote au kufika mbali michuano ya Afrika. Kwa hiyo kwake itakuwa bonus. Lakini kwa hoja ya fedha ni nyingi sana ametamanishiwa. Wewe pata picha, mtu analipwa milioni 4, afu anakuja tajiri anasema anakulipa milioni 15, anakuongezea milioni 11, yani mshahara wako mara tatu. Umeelewa? Lakini anakuambia kila mwaka wewe una bonus ya milioni 30. Alafu kila mwaka signing fee yako ni milioni 100. Kwa hiyo mwaka ukija tuona milioni 130 ambao una uhakika utaipata. Plus milioni 15 kwenye miezi 12. Zaidi ya milioni 200 mzee wangu.
Swali yangu
Plus na ile anaona ana hela nyingi sana kwa mwaka. Na issue yake tu ni kucheza mpira. Mzazi wake mama, nimeelezwa visiwani amepewa nyumba. Na yeye ameambiwa atafute nafasi Tanzania bara au visiwani, watamjengea nyumba ya kifahari. Bado watampa ubalozi wa baadhi ya bidhaa ya mabosi wake, ambao sasa hizi pia kuna moja ameipata kubwa ya mtandao wa simu na yalisikia za kikachero pia nao wana mkono kumsaidia kuipata. Sasa ni fedha, ni fedha, ni fedha, ni offer, ni offer. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ametrigger, ameona ngoja bana mimi niende huko.
ya mwisho. Uwepo wa Aziz Ki Yanga na dili la Sure Boy kutoka Azam kwenda Yanga. Aziz Ki ni namba moja na Feisal kama wanacheza pamoja hivi. Limechangia Feisal kumchagiza naye pia aone kumbe inawezekana hata mimi kuondoka kwenda upande mwingine. Kama Sure Boy kutoka Azam kaja Yanga, pia ameletwa Aziz Ki, mtu ambaye kinamba sometimes anaonekana pamoja au anashindanishwa kwenye timu.
Ukiwa na maana kwamba uwepo wa Aziz Ki ukawa umetishia nafasi ya Feisal kwenye timu. Ano, kwa mimi sijaiona hivyo kwa sababu kwa michezo mingi sana Feisal amecheza kwenye namba yake hili ile. Ni Aziz Ki tu ndiye ambaye anabadilishwa kwenye operation. Na hii ni kutokana na utofauti wa ubora ambao watu wawili wanao. Kwa mfano Feisal amecheza sana kiungo nyuma striker. Aidha Aziz Ki awepo ndani au asiwepo. Na mara nyingi wakati Aziz Ki alivyokuwa anaanza kuingia Yanga alikuwa anatokea pembeni. Nabi alikuwa hataki kutumia neno winga, anasema anatumia yani katikati ya nafasi ya winga na box hapa katikati. Alikuwa anatumia lugha hiyo, lakini ukiona kama kuna muda anakuja kwenye mstari huku. Kwa hiyo alikuwa anatumia ili ku accommodate Feisal, kwa sababu Feisal ni mzuri sana kwenye kufunga magoli mengi zaidi kuliko Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaona kitu ambacho mwalimu alichokuwa anakitaka. Mara chache sana Feisal alikuwa anatoka anaingia Aziz Ki. Ukitaka timu ipige pasi kwenye nafasi zilizokuwa wazi kirahisi au zile ngumu ziwe rahisi, unamhitaji Aziz Ki kwa sababu anajua kushambulia final third ya mpinzani. Ana jicho zuri sana la kupitisha hizo pasi aidha juu au chini. Lakini ukitaka plan B ya kufunga kwa mtu ambaye amezuia defense yake isifikie kirahisi, Kwa movement nzuri au kufunga mbali unamhitaji Feisal. Kwa hiyo wana ubora ambao unapishana. Ndio maana kuna muda mwalimu anaamua kuenda na Feisal, anaachana na Stephane Aziz Ki. Kuna muda anamhitaji Aziz Ki. Kwa mfano game ya Club Africain, Africain walikaba sana, lakini kuna time Yanga walipossess walikuwa hawezi kupenya kwenye ngome kwa kufunga mbali. Aziz naamini Feisal alikuwa apigi pia. Kwa hiyo ikalazimika intelligence itumike kufungua wale walinzi. Aliingia Aziz Ki akaenda akafunga goli. Lakini mechi ya Azam the same, walihitaji huyo kiungo, akaingia Feisal akapiga goli mbili zote za mashuti ya mbali nje ya 18. Kwa hiyo huo ndio utofauti wao. Na Feisal alimuwini Aziz Ki kwenye kupata nafasi kwa cha kwanza, kwa sababu naye ameshazoea timu, kwa hiyo muunganiko wake ulikuwa rahisi. Kwa hiyo si kuona kama Stephane Aziz Ki alikuwa anasumbua nafasi ya Feisal kwenye kikosi.
Leo anakutana saa 2 usiku Azam na Yanga. Feisal kashaandika barua kuvunja mkataba na Yanga. Yanga bado anadai Feisal mchezaji wao. Kuelekea kwenye mechi hii ya usiku, Feisal anasimama wapi? Feisal mchezaji wa Azam, Feisal mchezaji wa Yanga?
Kwa so far naona ni mchezaji wa Yanga.
Mpaka sasa hivi
Naona bado ni mchezaji wa Yanga kwa sababu Yanga hawajakubali kuvunja. Of course kuvunja lazima mkubaliane. Kwa Yanga hawajakubali, wataassume bado ana mkataba na Feisal, ila Feisal anaamini amefanya taratibu za kuvunja. Kwa hiyo na imani bado ni mchezaji wa Yanga, ila kwenye mechi kwa scenario ilivyo ni ngumu kusema unaweza kumuona anacheza kwa kutumia tu akili ya kawaida, kwa sababu ilielezwa pia hadi kuna muda alitoka kambini kuonyesha yuko serious kutaka kutoka. Kwa hiyo na Azam hawajamsajili Feisal.
kama ni minding game pia Yanga na Azam mechi ya usiku wa leo pia inaweza labda ikatoa labda zile unajua zile kabla ya mechi.
Sio mind game brother, this is real. Tena kuonyesha this is real. Viongozi wakubwa wa Yanga wanahusisha hadi viongozi wakubwa wa siasa kutumia ushawishi wa heshima na hadhi kuzungumza na mzazi wa Feisal ili Feisal atulie kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo sio mind game. Yanga ni kubwa sana kufanya mind game kwa Azam. Sijui umenielewa eh? Ya ni kubwa sana kufanya mind game kwa Azam.
Minding game labda ni kwa Azam kwa Yanga, yani Azam kwenda kwa Yanga.
Iko serious baba. Yaani mpaka Feisal anatoka kambini. Haiwezi kuwa mind game.
Hayupo kambini sasa hivi.
Alitoka kambini yes, na sasa hivi hayupo.
Milioni 4 zimemtoa.
Milioni 15.
Sawa, tuipe heading basi story yetu. Tushaongea sana, tushamaliza interview, tuipe heading. Milioni 112 za mtoa Feisal Yanga, au nini tuseme vibunda vya mfedhehesha Feisal, au labda mitonyo imemfukuzisha Feisal Yanga, au tunaikaje heading? Na tuandike heading moja pale.
Feisal awagonganisha.
Ah, sitaki. Hiyo sitaki.
Gonganisha matajiri wakubwa. SS ndo anafanya wale matajiri wakutane katikati. Kwa hiyo sasa ndo Feisal au tusemeje? Kwa sababu hapa kinachoonekana ni offer imemfanya Feisal awaze kutoka Yanga kwenda Azam. Kwa hiyo mamilioni kumtoa Feisal Yanga. Mamilioni kumtoa Feisal Yanga.